Baba mzee wa Yesu, kwa kibali chako na maelekezo uliyotoa, huyu mama yuko tayari pamoja na mtoto wake, wanakusikia.
Tusikie ushuhuda yao, mtoto alipatikanaje na alikuwa wapi?
Mtoto nilimpata maeneo ya Boko, na anasema aliambiwa kwamba je, Mabibo una ndugu? Akasema ndiyo, nina ndugu anaitwa Mamdogo. Mamdogo ambaye sijui sehemu anayokaa. Wakamuuliza Kawe je? Akasema sina ndugu. Akasema Boko? Akasema ndiyo, nina ndugu mamkubwa. Akashukia, ameshuka anaelekea kwa mama yake mkubwa. Ndipo mama yake mkubwa alikuwa
Hao watu waliomchukua alikuwa amewaona, walimchukuaje, walimpeleka wapi na mpaka wakamtema, ilikuweje?
Baba mzee wa Yesu, mtoto yuko tayari.
Nilivyokuwa naenda shule ndo kuna sauti ilikuwa inaniita, ndo pita huku, nikaanza kupita, vuka mto, nikavuka, nikafika mpaka ndo kwenye mbuyu, ndo ikasema hivi kaa chini, nikakaa, ndo akatokea mbabu fulani ana ndevu na ana nywele, afu nywele zake zina mvi, afu ndo kashika fimbo, afu mavazi yake meupe. Ndo akasema hivi, ndo ukiwa mkubwa utanijua mimi nani, afu kuna vitu vina vichwa ni kama vile vya binadamu au vina mkia vilikuwa vinanizunguka.
Hao mtu walikuwa wangapi?
Yaani ndio hivyo vidude mimi sikuweza ndo kuvihesabu. Vilikuwa tu vinazunguka pale.
Na baada ya hapo haukuelewa maeneo walikopeleka
Ndio.
mpaka leo hauielewi. Sasa baada ya hapo, mimi wakati nimetuma mungurumo, walikwambia wakupeleke wapi? Walikuuliza tukupeleke wapi? Sema wewe unajua ndugu au unajua nani? Hebu nieleze.
Ndio aliniambia hivi, Mabibo una ndugu? Nikasema hivi ndio, lakini kwake mimi sipajui. Ndio akasema hivi Kawe, nikasema hivi ndio Kawe sina ndugu. Ndio akasema hivi Boko, nikasema hivi ndio Boko na ndugu na kwake napajua mama mkubwa. Nikajikuta tu nipo pale barabarani, nikavuka barabara ndio nikaenda ndo kwa mama mkubwa.
Ile dunia walipokupeleka inatofautiana na hii dunia tunamoishi.
Ndio.
Kule kwenye dunia walipokupeleka kunaonekana kama kukoje?
Ndani naona tu mibuyu mingi, mitu niko pale chini. Ndio afu ndo kuna mama fulani hivi ndio kondo apitisha ndo sambusa mule mule ndani. Ni kwa nanunua moja na kula.
Na kule dunia ile waliokupeleka muda wote uliokaa walikuwa wanakupa chakula?
Ndani mpaka ndo mama apite ndo nanunua na kula.
Mama Sambusa. Huyo Mama Sambusa sura yake alivyokuwa anaonekana ni binadamu au sio binadamu?
Ni binadamu.
Una miaka mingapi?
Ndo 12.
Ana miaka 12.
Unasoma darasa la ngapi?
La 7.
Yuko darasa la 7.
Pole.
Asante.
Na huyo baba ana ndevu nyingi sana.
Ndio.
Ana hivi?
Ndio.
Haujawahi muona?
Nishaenda kumuona kwenye ndoto.
Pole sana.
Asante. Naomba unisaidie.
Nitakusaidia kwa sababu amejipanga, sema atakuja kuchukua moja kwa moja wataonekana. Kwa njia leo nitakuweka wapi?
Amen.